Ufaransa Jumatatu ilitoa heshima kwa wanajeshi wake 13 waliouawa nchini Mali wakati helikopta zao zilipogongana wakiwa katika operesheni ya kupambana na kundi la wanamgambo wenye msimamo mkali na wenye mahusiano na kundi la Islamic State. Serikali ya Ufaransa iliwaalika raia wake wote kutoa heshima zao katika njia ambayo miili ya wanajeshi hao ilipitishwa kuelekea kwenye mazishi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita watakuwa wageni rasmi katika hafla hiyo ya huzuni katika mnara wa Invalides huko Ufaransa. Mamia ya watu wameandamana katika mji mkuu wa India kudai haki kwa kifo cha daktari wa wanyama mwenye umri wa miaka 27 ambaye alibakwa na kuuawa na genge wiki iliyopita. Waandamanaji hao wanadai uchunguzi wa haraka ufanyike na sheria kali kupitishwa kwa ajili ya usalama wa wanawake. Mwanamke huyo alipotea siku ya Jumatano usiku na mwili wake uligundulika siku iliyofuata asubuhi na mpita njia katika eneo moja chini ya daraja katika jimbo la kusini la Hyderabad. Polisi wanasema washukiwa wanne wamekwisha kamatwa. Uhalifu mbaya dhidi ya wanawake unaongezeka nchini India licha ya sheria kali kupitishwa mwaka 2013. Polisi wa Afghanistan wanasema mtu mmoja mwenye silaha alifyatua risasi kwa gari moja Jumatatu katika mji mkuu wa Kabul na kuua maafisa wawili wa upelelezi na kujeruhi watu wengine watatu. Msemaji wa wizara amesema wameweka vikwazo katika wilaya mjini humo ambako mashambulizi hayo yalitokea na wanamtafuta mshambuliaji huyo. Maafisa hao walikuwa njiani kuelekea kazini, kwa mujibu wa shahidi mmoja aliyekuwapo katika eneo la tukio. Waathirika hao walikuwa njiani kuelekea kazini wakati magaidi walipowashambulia. Walikuwa abiria watatu katika gari na dereva wao. Dharuba ya theluji iliyopelekea usafiri kuwa mgumu katika sherehe za Thanksgiving kwa upande wa Marekani, maeneo ya kati na mashariki. Hivi sasa hali hiyo imeelekea upande wa kaskazini mwa nchi. Theluji nyingi, mvua na mchanganyiko wa vyote imewakumba wasafiri leo Jumatatu asubuhi kwa upande wa mashariki. Dharuba hiyo inatarajiwa kushusha theluji ya inchi 10 hadi 20 ifikapo kesho Jumanne asubuhi katika maeneo ya Pennsylvania mpaka Maine, na shule zimefungwa katika maeneo hayo. Mtandao wa FlightAware.com unatangaza kwamba ndege kadhaa zimeahirishwa au kusitisha safari zao katika miji ya New York na Boston. Na raia wa Tunisia wapatao 26 wamefariki dunia jana Jumapili baada ya basi waliokuwa wakisafiria kaskazini magharibi mwa Tunisia kuanguka kwenye bonde katika mji wa Amdoun. Wizara ya afya imesema basi hilo lilikuwa limebeba abiria wapatao 43, wote raia wa Tunisia. Basi liliserereka wakati dereva aliposhindwa kukata kona na kuingia kwenye bonde. Rais Kais Saied na waziri mkuu Yusuf Shahid walitembelea eneo la ajali huko kaskazini magharibi mwa Tunisia, eneo ambalo linavutia idadi kubwa ya watalii lakini lina miundombinu duni.